Safi sana Makaveli, na imani kazi yangu utakuwa umeifanya vizuri.
Safi sana bro.
Yaani bosi, mimi jamaa nishamkalisha kabisa, nishamkanda pale. Yaani kiufupi Mudi amechambia smart makalio amelewa. Umeona? Nishamfua nimemkanda. Nataka nimalizie tu ile pale, nasikia kelele, geuka hivi. Na msiba. Kwa hiyo mshamba kakimbia. Umeona? Lakini nimembonda ile mbaya.
Makaveli, umezingua.
Ila bosi, nimeshamfutisha hapa, shamgonga vikombe, shamgonga shakaa, dakika moja kusikia. Ah, msiba msiba, mimi kama nichane naye.
Makaveli, unaniletea habari za kitoto. Usiniletee mambo ya kijinga. Nikikutuma kazi nataka ufanye kazi. Sijui kama unanielewa. Sawa?
Ndio bosi.
Nataka uniambie hapa kazi imeisha.
Sema nini brother? Hapo wenyewe poa, sema umezingua. Unakuwa kama Zuchu.
Kama nilivyokuambia, muda amechambia smart makalio amelewa. Huko kwenyewe kwa nsimulia. Huu ni gei gani?
Sasa nakukabidhi chuma. Nataka unifanyie kazi kwa wakati. Sijui kama umenielewa.
Kuelewa bosi.
Nifanyie kazi yangu kwa wakati kabla jua halijazama. Nakupa mzigo. Hakikisha umepewa mzigo, ukague na uniletee mzigo kwa wakati. Umenielewa?
Sawa bosi.
Hakikisha umekagua mzigo unaopewa, alafu niletee hapa. Nakupa na kijana. Umenielewa?
Sawa basi.
Sawa. Sije mkaniletea porojo hapa.
Ana shida kazi.
Sawa. Chuma nimekupa. Imeisha.
Kazi imeisha bosi.
Macho macho.
Hey, Irene, mbona spidi hivyo unaelekea wapi?
Happy, una taarifa ya kwamba Mama David kafariki?
Amefariki?
Alafu mbaya zaidi, David mwenyewe kafariki usiku huo huo, na hapo mazishi yanafanyika nyumbani kwa mama.
Sawa basi, kama unaelekea huko tuelekee wote.
Happy, na hivyo ulivyovaa hizo nguo msibani.
Basi tukabadilishe, maana taarifa msiba mimi nilikuwa sina.
Twende tubadilishe, tufanye haraka twende msibani, maki hapa kiroho kiko juu juu baada ya kusikia huo msiba.
Sister. Mambo vipi?
Poa, kwema.
Da, kwema. Mchango wa msiba huu.
Kweli nilisikia, lakini yule mtu si anajiweza na msiba jamani, na walitangaza kama kutokuwepo mchango wowote.
Acha kuleta mbuli kwenye utuli, kwanza cheki begi. Kwa wewe.
Nitabaki na nani?
Sonia. Sonia. Njoo hapa hivi mara moja. Kwani imekuwaje mpaka imekuwa hivi?
Mimi yangu ilikuwa ghafla tu.
Wewe nani? Unamhitaji mchumba wangu pembeni afu mnaongea kama hivi?
Hata baba ni anko wangu.
Anko wako? Anko wako? Oa we, oa, oa, we, oa we, oa we. Unamjua mchumba wangu wewe? Unamjua mchumba wangu wewe? Unachukulia poa sio? Unamjua mchumba wangu wewe? Oa, nikukili.
Yaani baba ni anko wangu.
Oa, oa, tulia, oa, tulia, mimi na hesabu zangu ujue. Oa, oa wewe, mlima, oa, tulia poa wewe. Oa wewe, wewe poa tu. Oa, poa tu. Unaelewa? Oa wewe, unaelewa? Oa, oa. Mimi mwenyewe chizi. Oa, mimi chizi ujue. Mimi chizi nakwambia. Oa, mimi chizi hapo mchumba wangu wewe. Oa, nenda kule wewe nani babu? Hapo mshamba mmoja tu.
Wewe nini hapa?
Oa,
Mchange basi kama vipi?
oa,
Watakuzingua mwanangu. Oa wewe.
oa.
Huu mtu wa vibubu wangu mwanangu nitakuzingua sasa hivi mwanangu. Huyu vipi huyu? Oa, sikia.
Urithi, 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 sauti ya damu inalia ndani yangu. Urithi, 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 usiku haulali, kivuli kinatembea. Wameacha majina, lakini pia laana, maneno yaliyowekwa chini ya ardhi. Sijui kama ninaishi au narudia historia. Kama mzigo hauishi basi ni urithi. Je, ni kosa kuzaliwa? Je, naweza kujikomboa? Niombe nuru au Urithi, urithi, urithi. Naishi kwenye sauti ya jana. Urithi, urithi, urithi. Tafadhali nifute kwenye ramani.
Husna, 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 we Husna, vipi mpenzi wangu?
Safi.
Kila siku upo hivyo, hmm? Kwani jaribu kusahau, kwa sababu huwezi kurudisha uhai wa baba. Jaribu kumove on.
Ni sawa unavyosema, lakini siwezi kusahau. Kumbuka nilibaki na babangu peke yake.
Kazi ya Mungu haina makosa, Husna, lakini mi nipo kwa ajili yako. Jitahidi sana punguza mawazo, kwa sababu zile unapokuwa unawaza ndio vile unarudisha majonzi ya nyuma. Sawa? Jitahidi sana kusahau. Nakupenda sana mpenzi wangu, na sitamani uendelee kulia, kwa sababu zile unapokuwa unalia na mimi pia nakuwa na wakati mgumu sana. Sawa?
Naangalia nyuma, siwezi kuficha. Mikono yangu ni safi, lakini moyo unalia. Wanauliza kwa nini naanguka kila siku. Sijui kama ni bahati au ni urithi, urithi wa machozi usio na mwisho. Nimelazimishwa kuvaa mzigo wa zamani. Ninapolia najua sio peke yangu.
Hanimo. Hai, mambo.
Kwa vipi?
Poa, kwema.
Ah, fresh.
Samahani, nilikuwa kuna kitu nataka nikuulize.
Amuuliza, hamna shida yoyote.
Hivi Jadu ni mkwe wako kweli kwa Sonia?
Yaani kuhusu hapo mimi sielewi chochote yani. Kwa sababu hapo kwenyewe mimi nimeenda zangu msibani pale. Nimetolewa panga mbele za watu. Kanikaba pale hivi. Yaani sielewi chochote kwa sababu sielewi ni mkwe wangu au vipi, maana sitambulishwa kabisa yani.
Sawa, lakini mimi mwenyewe vile vile juzi nilipita kule mtaani, walinikaba. Huyo Jadu na mwenzio Makaveli sijui manani.
Maskava Makaveli.
Hata sielewi jina lake yenyewe gumu kama nini.
Yaani kuhusu hao hapo wewe achana nao kabisa. Kwa sababu washakuwa wahuni hapa mtaani. Wanafanya vile ambavyo wanajitakia wenyewe, wanaamua tu wamkabe huyu, wamkabe huyu, hawana kazi.
Basi sawa, mimi nilikuwa nataka nikuulize hilo tu.
Sawa, maana mimi kuna sehemu na wai hapa hivi. Ngoja niwe haraka haraka, maana si nikapoteza kibarua huko.
Haya basi poa, bye.
Haina noma basi.
Haya poa.
Ya mama mtu. Mtu anatoka hivi.
Ah, utakie kazi njema.
Sema sasa hivi umenyoka sana. Leo ungekuwa kama kipindi kile niache kazi nifanye nini? Kila siku kwa nakubonda humu ndani.
Nakupenda.
Kupenda pia.
Sonia, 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 Sonia.
Sawa, wewe ni nani?
Mimi ni Chu. Maagizo niliyoachiwa na mama yako, wewe ndio kiongozi, unahitajika kwenye kikundi.
Sawa Chu.
Ae, ae, sawia.
Sawia, sawia.
Ae, ae, sawia.
Sawia, sawia.
Ae, ae, sawia.
Sawia, sawia.
Chu, afadhali umemleta mwali kwa wakati, maana alikuwa tunamsubiri kwa hamu sana.
Sio mwali tu, tumpe heshima kama kiongozi.
Mkuu, hatuna muda wa kusherekea. Kuna changamoto nyingi zinatukabili.
Changamoto gani hizo zinazowakabili?
Kuna kamganga kadodo kanajiita Kanyungu, ndio alikopelekea kifo cha mama yako.
Ni mtoto mdogo sana mganga Nyungu, hata kiganjani hajai.
Irene, naomba mfuatilie Nyungu hatua kwa hatua kisha uniletee mrejesho hapa.
Sawa mkuu.
Oya vipi?
Fresh.
Mbona mmechelewa?
Mitikasi tu. Sikia, au unafanya exchange. Hamna muda wa kupoteza hapa, si unajua? Wewe unampa mzigo huyu, mimi nampa yule pale. Dakika 3 tu.
Hapa ni mzigo kwa mzigo.
Fresh. 1, 2, 3. Fungua mzigo huu.
Bwana, mbaki rahisi rahisi hivyo. Vipi sasa?
Jitokeze, nimeshakuona.
Naangalia nyuma, siwezi kuficha. Mikono yangu ni safi, lakini moyo unalia. Wanauliza kwa nini naanguka kila siku. Sijui kama ni bahati yao, ni urithi, urithi wa machozi usio na mwisho. Nimelazimishwa kuvaa mzigo wa zamani. Ninapolia najua sio peke yangu, ni kelele ya kale inayonipitia. Urithi, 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 sauti ya damu inalia ndani yangu. Urithi, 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 usiku haulali, kivuli kinatembea. Wameacha majina, lakini pia laana, maneno yaliyowekwa